Swahili Halisi Media, jasiri hachi asili.
Naam, niko hapa katika jiji la Johannesburg, maeneo ya Forest Hill ambapo kuna Watanzania wa kutosha tu, lakini nimefanikiwa kukutana na kijana hapa, tuambia jina lake nani, na yote haya ni katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanafuatilia michezo hususani katika mabingwa wanaocheza ligi ya klabu bingwa Afrika na pia shirikisho. Nazungumzia Simba Sports Club ambao jana walikipiga katika uwanja wa huko Tunisia, lakini wenzao Yanga Afrika Jumamosi walikuwepo katika jiji la Dar es Salaam ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na mambo yakawa ni mwemwele mwemwele. Ndugu, kwanza jina lako nani, afu tuelezee matokeo ya hizi timu kwako yanamaanisha nini?
Kwanza kwa jina naitwa Vitalis Mandi. Kiujumla ni mechi ambazo nimekuwa mechi nzuri sana. Tumeziangalia, tumezishuhudia mechi hasa klabu bingwa Yanga Africa na klabu ya shirikisho kutoka Simba ya Tanzania. Tumezishuhudia mechi, zimekuwa mechi nzuri sana na Yanga wameshinda magoli mengi nyumbani dhidi ya TP Mazembe ya Kongo. Lakini pia tuna Simba ambayo imecheza Tunisia mechi ya ugenini pia imeshinda na mechi nzuri ambayo kwa Simba inaonyesha kwamba tayari wao wanajihakikishia vizuri nafasi ya kuingia hatua inayofuata. Lakini kwa Yanga nao wanatakiwa wapambane angalau wapate kwenye kundi lao wanatakiwa washinde mechi at least mechi moja ugenini ambayo kwa mechi zilizobaki. Hizi timu zetu ni timu nzuri, lakini pia tunatamani tuone ikifika mbali, kwa sababu mara nyingi tumeziona zikiwa zinaishia hatua ambazo ni hatua za mara nyingi hatua za awali, makundi, nusu finali. Lakini awamu hii tunatamani angalau tuone basi kuna timu ambayo itafika italeta kombe Tanzania. Ni kombe kubwa, kombe la Afrika ambalo linashindaniwa na vilabu hivi kwa Tanzania ni klabu ya Yanga na Simba ambayo iko shirikisho. Tunatamani kuona matokeo mazuri na angalau ifike hatua ambazo tunatamani sisi wa Tanzania tuzione, kwa sababu mara nyingi hatuyazione tukifika finali, hasa kwa klabu bingwa, lakini pia shirikisho. Tumeona mwaka juzi Yanga walifanya vizuri. Tunatamani kuona iwe hatua ya muendelezo ambazo sisi tunatakiwa tuzifikie na Watanzania waifurahie kuona kwamba klabu zao za Tanzania zinafanya vizuri.
Nini neno kwa wachezaji wote kwa ujumla, kwa sababu ukizungumzia hili swala unaona kwamba nyie mko mbali, lakini mnafuatilia michezo, mnafuatilia timu zenu. Nini hasa unaweza kuambia wachezaji labda wa Yanga au wachezaji wa Simba kwa upande fulani, ili kusudi tujihakikishie kwamba wanakwenda sehemu fulani? Kwanza hizi timu kwa hapa Afrika Kusini wanazichukuliaje? Yani kwa kuwaelezea, labda wao hawaelewi hicho kitu.
Timu za Tanzania ni timu ambazo zinajulikana. Simba ilishawahi cheza South Africa na Kaizer Chiefs, ilifanya vizuri sana kipindi kile, ingawa walifungwa, lakini walipofika Tanzania Kaizer Chiefs walipigwa goli 3. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Lakini vile vile Yanga waliwahi cheza na Mamelodi Sundowns, timu ambazo zinafahamika South Africa na timu ambazo zinajulikana ni timu kubwa. Lakini ilifanya pia vizuri, pamoja kwamba matokeo haikuwa upande wao, lakini walifanya vizuri sana. Timu ambazo zinafahamika wa South Africa wanajua timu za Tanzania, Simba na Yanga zinafahamika, ni timu kubwa sana ambazo zinafahamika kwa sisi. Neno langu kwa hizi timu zetu hasa kwa wachezaji ni kujitoa, kwa sababu hakuna namna yote ya kufanikiwa usipojitoa. Wachezaji wako ya timu zinasajili wachezaji kila mwaka, lakini wachezaji wale wanaonekana ni wazuri, isipokuwa matokeo yanashindikana kwa sababu pengine wachezaji motisha, ama pengine labda pengine uongozi. Lakini tunajaribu kuangalia namna gani wachezaji wanaposajiliwa, viongozi wanaamini kwamba hao ni wachezaji wa viwango ambavyo daraja lao linaruhusu kucheza kwenye klabu kubwa kama Simba, kama Yanga. Yes.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, ndio hayo tu ambayo nilikuwa nayo kwa siku hii ya leo, lakini pia tunaendelea kutafuta ndugu jamaa na marafiki wa Kitanzania wazungumzie soka, hususan katika vilabu hivi vikubwa vinavyoshiriki katika ligi soka klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho. Na niko hapa katika mtaa wa Rosettenville, nimekutana na kijana hapa mwamba kweli kweli ambaye bado anashangilia ushindi wa Simba Sports Club kule Tunisia.
Yes, unajua Msimbazi.
Bwana, tuambie kwanza jina lako nani, alafu
Jina langu mimi naitwa Masudi Ibn Muhammad. Hilo ndio jina langu. Mimi ni mkazi wa South Africa, Rosettenville.
Naam.
Na hii ndio street yangu hii. Mtaa wetu tunaishi. Tupo Bongo kibao hapa. Tuna support Simba Sports Club na kuna wengine wapo Yanga Afrika, wazee wa Jangwani pia wapo. Ila sisi hapa, mimi kama mimi na wanangu wengine walikuwa nyuma yangu, sisi ni wazee wa Msimbazi, au bwana. Sisi tumefurahi sana na ushindi wa Simba Sports Club. Japokuwa ni goli moja lakini tumefurahi.
Sana goli ni goli, au sio bwana? Nguruwe anapiga goli moja afa anazaa toto 100, au sio bwana? Kwa hiyo sisi ile pale goli moja ile pale tumetokea pointi 3, au sio bwana? Tumetoka kwenye hatua tuliokuwepo tunaenda kwenye hatua nyingine, au sio bwana? Tumefurahi sana. Leo tunachoomba sisi waongeze juhudi, au sio bwana? Kwa sababu goli moja sometimes inatutia pressure. Turudi hapa turudi pale, au sio bwana? Sema wakitia mbili tatu tunakuwa tuna hope, tunajua yeye by order. Kwa hiyo ni by order tumefurahi. Sasa tunachoomba sisi waongeze speed, waongeze juhudi, au sio bwana?
Na vipi kuhusiana na neno kwa wachezaji, mbali na juhudi na kitu gani ulikiona katika mechi ya jana kwa Simba Sports?
Nilichokiona mimi pale kwamba wamefight, najua kwa sababu football ni naweza nikasema kama wa you understand. Kwa hiyo wamejitolea, wamepambana, sema kuna mapungufu yapo nimeyaona. Muona bwana, kama winga zetu kuna muda fulani zilikuwa kama zimekatika hivi, you understand, zile zilikuwa zaongeza, yani kama speed zilipunguza. Muona bwana, kumbe ushindi sio striker tu. Ushindi unatoka pande zote, hata fullback, sababu hata ile pass yenyewe ya goli umeiona imetoka kwa nani? Pass imetoka nyuma kabisa huku, au sio bwana? Imetiwa pale ndani pale. Alafu mtu alichukua pasi ndo katia assist, lakini pasi yani pasi ile key pass imetoka nyuma kabisa, yule defender alitia pass, you understand? Kwa hiyo kumbe inabidi sasa striker nazo zionyeshe, sio na wivu, au sio bwana? Winga nazo pia sio na wivu, sababu winga na siku hizi ni midfielder, au sio bwana? Sio kama winga zamani zinakimbia, winga nazo ni midfield. Kwa hiyo winga hata kama usipofunga basi do something, understand? Kwa hiyo ndio hilo tu bwana, mimi nashukuru kwa ushindi wa Msimbazi, tumepata pointi 3, ila nachoomba mimi waongeze juhudi, au sio bwana? Sisi tunataka tuone something, yani kwamba tuchukue hata ile kitu tuichukue, au sio bwana? Yeah, sisi tunawazia Msimbazi bwana.
Sawa sawa. Bwana, umezungumza sana kama mtu wa soka, umezungumzia kuhusu winga, ni midfield, umezungumzia kuhusu kasi na mapande yale kutoka nyuma.
Ndio.
Wewe ni nani hasa ukielezea, wanandinga au iko vipi yani?
Mimi ni mcheza mpira, ni mchezaji mpira.
Oh, unacheza nafasi ipi?
Mimi ni mchezaji mpira. Nacheza striker, winga kulia, winga kushoto. Unaona bwana ya.
Kumbe tutarajia
Si unajua bwana, you never know. Tunafanya sio kwa tunacheza kwenye mpira. Niko na chafu yangu hapa, mwingine mdogo wangu hapa, winga moja matata sana. Sema katoka Bongo, kutoka Bongo juu ngumu sana. Bongo mpira Bongo mpaka uwe na fulani, uwe na fulani sometime unajua zile pale zile. Kama una kitu kipaji chako mwenyewe mtu anakufuata na bwana anayesikiliza bwana hapo nakula shilingi kadhaa, sema wewe mimi yangu mimi nachukua nusu hela yako, mshahara wako. Nachukua mimi, wewe utachukua nusu. Na ukiangalia mzee mwenzangu unacheza Uswahilini, unakula 30 25,000. Mtu anakwambia anakupeleka ligi kuu, ukacheza ligi kuu, au sio bwana? Unafikiri unakataa, unaanzaje kukataa? Unakubali, unaambia sawa bwana, kama hiyo milioni ngapi, sijui hizo laki ngapi, sawa mimi nichukue tu hizo laki kadhaa, hizo laki kadhaa chukua wewe. Mwana huyu milioni kadhaa nipe mimi, milioni kadhaa chukua wewe. Ndio maisha yenyewe ndio hivyo sababu. Kwa sababu ni kama ni unyonge. Mtu mwenyewe ukiangalia tu kama maisha ya kimaskini, hana kitu. Kwa hiyo mtu anaomba ukimbie tuje tujaribu bahati sehemu nyingine, tuje tujikwamue. Huku maskini tunashukuru Mungu, ndondo huku tunagawa shilingi ngapi? Ndondo tunachukua buku jelo, buku. Mwana bwana, buku kichanji shilingi ngapi? Wewe unajua buku kichanji, buku lendi ujue sio shilingi, buku lendi umechukua ndondo ukichanji bongo shilingi ngapi? 150,000, au sio bwana? Haya, niambie, hiyo ndo renki ya chini, umefika mpaka robo finali umechukua 2000, unakosa shilingi ngapi?
kwa 200 300.
Niambie unapata shilingi ngapi? Hiyo ni ndondo tu. Haya, niambie mteja anacheza renki kubwa anapata shilingi ngapi? Analipwa shilingi ngapi? Tunalipa kodi tu kwa hivi vimechi zetu waungo na kweli, lakini tunalipa makodi. Bongo ngumu sana.
Sawa sawa.
Ni mshabiki wa tumezaliwa sisi kwa Msimbazi. Yaani mimi dream yangu ilikuwa ni mchezaji wa Simba Sports. Una understand? Sema ndo maisha tu blaza.
Iko wakati tuongee.
Mdogo wangu hapa bwana, huyu mshabiki wa Yanga Afrika. Sema sasa mbona unavaa kofia za Simba? Acha shobo babu. Anavaa kofia za Simba.
Okay, basi acha
Wewe nini bwana Nyembo?
tunaanza. Karibu.
Kwa majina naitwa Nyembo Hussein Asmani, ni mkazi wa Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Sonao amuia South Africa, Rostenville, UC Space for Rostenville. Mimi nimefurahi sana kwa ushindi wa Yanga Afrika, japo tulianza kufungwa, lakini kama unavyojua kutanguliwa sio kushinda.
Bwana.
Kwa hiyo nimefurahi sana. Mimi ninachoomba kocha wetu wa Yanga awape nafasi wachezaji wengine kama Clatous Chota Chama, na imani angekuwepo mechi ile pale iloisha, tusingepata zile tatu, tungepata ushindi mkubwa tu. Na nachoomba chengine, wachezaji wajiamini katika michezo, wasikate tamaa. Kama hivyo unavyoona tumefungwa moja, sisi wote South Africa mashabiki wa Yanga tuliumia tulivyoona ile moja, tukajua ndo basi tena haiwezi kuwa tena jinsi gani, lakini unavyoona wachezaji wamejipa moyo, wamerudi, wamefanya mabadiliko na tumeweza kupata tatu. Kwa hiyo hapo mimi nachoomba mimi mashabiki na timu yangu ya Yanga Afrika wasikate tamaa, Hata tukifungwa tuwape support hivyo hivyo, tunaweza tukafanya kitu kumbe. Na mimi yangu ndo hayo.
Kwa hiyo una uhakika kwamba robo finali ipo hapa mbele?
Ya, na solo robo finali mimi nina uhakika msimu hapa Yanga na Orlando finali na sita hapa support South Africa.
Yanga Orlando finali ndani ya FNB.
Finali ya na uhakika.
Shukrani sana.
Sawa kwanza.